Tiliwa sumu kwa chakula.
Sizikwi Nayo.
Uko kwenye mahusiano na wanaume wanne.
Yes.
Dadangu, uko na miaka mingapi?
Sizikwi Nayo.
Huwa kuna mtu ananikujia na usiku kama nimelala. Sasa huwa akiingia wanasikia malaika inanisimama.
Watu wanazungumza wazi wazi bila kuogopa.
Sasa anatoka kidogo na anakuja na mwanamke. Sasa wanalala tu hapo mbele yangu.
Ah, hebu ngoja.
Fungua wazi nafsi yako, usizikwe nayo. Hapa Maisha Jioni.
Hello.
Hello.
Mambo vipi mama? Ni NzulaNaOkumu, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Yes.
Umeshindaje mami, uko poa? Alright, tuko ndani ya Sizikwi na ni zamu yako leo kutuambia ni jambo lipi ambalo limefanyika mami.
Okay, sasa
Yeah.
mimi nilipata ujauzito Januari.
Ulipata ujauzito, ulikuwa umeolewa, ulikuwa una date ama ilikuwaje mpaka ukapata ujauzito?
Sasa Januari nilienda kutembelea mtu Nairobi.
Yeah.
Alafu maneno fulani ikatokea, alifurusha kwake.
Huyu mtu ambaye uenda kumtembelea mami, na ukisema Januari ni Januari ya mwaka huu 2025, sio?
Mwaka huu.
Sasa huyu mtu ambaye ulienda kumtembelea mami, ili ndio tukuelewe vizuri, alikuwa ni boyfriend ama alikuwa ni mtu aina gani?
Alikuwa ni boyfriend. Sasa
Yeah.
aliniambia sasa wewe kuja tuishi, hata nikaongea na mamake.
Yaani alikuwa anakuita muishi kama bwana na bibi. Yaani ile kamwistay ile.
Si ndio?
Sasa wewe wakati unatoka nyumbani unaenda kwake, wazazi wako walikuwa wanajua unaenda wapi? Wazazi wako walikuwa wanajua unaenda wapi?
Niliambia wazazi naenda kazi.
Oh, hukuambia wazazi ukweli. Uliwaambia unaenda kazini.
Sasa kivipi yeye anaruhusu uongee na mamake akujue kwamba anataka kukuoa, lakini wewe hataki wazazi wako wamjue?
Sasa mimi sijui sasa juu sasa nilikuwa nimempenda, sasa akanitumia fare mimi nikaenda.
Mbona uliamua kuficha mamako kwamba unaenda kwa mwanaume?
Huyu mwanaume alikuwa Mkamba na mamangu sasa na Wakamba wasikizani.
Oh, mama hataki Wakamba.
Mama hataki kula maembe jamani.
Asiwe. Iwe mwaitu.
Okay, sasa wewe ukaficha wazazi ukaenda kwa huyu mwanaume Januari mwaka huu, ukakaa ukapata ujauzito alafu akakufukuza, sio?
Alisema si yake, sijui hata mimi nilikuwa na wanaume wengi, akasema si yake, sijui nilikuja nayo.
Hebu nikuulize, wakati ukija kwa huyu mwanaume ulikuwa ushakutana naye kimwili before?
Hapana, hata nilikuwa na sindani ya miaka 5.
Ulikuwa na sindano. Kwa hivyo ulikuwa umetoka kwa mahusiano mengine.
Nilikuwa na sindani mimi, ni mtoto msichana lazima nikuwe tu na sindani mimi.
Hey! Asi?
Mami, nikuulize. Umesema mtoto wa kike lazima uwe na sindano. Unapenda ubomozi?
Hey.
Hapana, sasa
Sasa hiyo kwanza, hebu tuanzie hapo. Kwanza hiyo ni dhana potovu. Si lazima uwe na sindano.
Kweli.
Sawa mami? Na labda kabla muanze kukutana kimwili, mlikuwa mmeshajadiliana kama haya mahusiano yenu yatafika mahali muoane, muwe familia? Alikuwa ameanza kukutajia kwamba angetaka watoto na wewe. Mlikuwa mnatumia kinga alafu mkawacha ama ilikuwaje?
Sasa mimi nilifika huko akaniambia, oh, nataka sijui unizalie, nataka nikuoe, sijui toa sindani.
Oh, ukatoa sindano.
Nikatoa.
Oh my God. So ulipofika alikwambia toa sindano.
Vile nilifika huko hata alinipeleka kwa dadake, nikajua dadake.
Okay. So akakushawishi na akakwambia, alikuwa mwazi akakwambia anataka mtoto, sio?
Sasa kuenda kwa dadake, ndio dadake akaniambia, wewe unajua huyu mwanaume ako na bibi nyumbani na watoto watatu.
Ui.
Dadake alikuambia kwamba ndugu yake ako na mke na watoto watatu.
Na saa hiyo niko na mimba.
Na mama hakuwa amekwambia hili?
Sikuwa nimeambiwa mimi chochote.
Na mamake ambao ulizungumza naye, uko sure alikuwa mamake ama ilikuwa ni mwanamke mwingine tu?
Mimi sasa hata sijui, mimi hizo siku nilimwambia nataka kuongea na mamake kwanza.
Akakupa simu?
Sasa sijui hata alipea gani.
Oh.
Huyo uliongea naye kwa mamake.
Pole.
Sasa ndani ya Sizikwi Nayo mami, eh? Tumeona message yako unasema kwamba baada ya huyu mwanaume kukufukuza ulienda kwa mjomba wako, sio?
Sasa alinifurusha na ilikuwa usiku saa 4.
Ukaenda kwa mjomba.
Sasa hakukuwa na mtu hii Nairobi, hakuna mtu, hakuna familia yangu, nikaenda kwa mjomba.
So baada ya kuenda kwa mjomba kitu gani kilitokea?
Mjomba alikuwa hajaoa, ako 43 years.
Huyu ni ndugu yake mamako ambaye amekuzaa.
Lakini mdogo.
Ndugu ya mamako, lakini yeye ni mdogo wa mamako.
Mdogo wake.
Yeye ndo last born.
So ukafika kwa mjomba akakwambiaje?
Sasa mjomba alinikaribisha, tukaishi tu vizuri. Sasa ni mtu anajiweza kidogo, anafanya kwa government. Nikaanza kuona ni kama ananitaka, kwa sababu
Yeah.
ilikuwa kila Saturday ananipea 1,000, kila Saturday ananipea 1,000.
Si labda alikuwa anakupa 1,000 ya matumizi, huna kazi, uko na ujauzito.
Yeah, una kazi. Yeah.
Sasa hatukatai, lakini ilifika nilimaliza tu hiyo mwezi peke yake.
Mm.
Saturday mwingine akarudi akapaki gari hapo, akaniambia funga macho, niko na surprise yako.
Yeah. Yeah.
Wow.
Funga macho.
Mtu na babake.
Funga.
Mkafunga macho.
Unafunga macho mkiwa wapi? Sitting room ama bedroom?
Ai.
Sitting room, eh?
Sasa mi kufunga macho,
Uh-huh.
kufungua nikakuta ameniletea maua,
Uh-huh.
Wow.
ameninunulia iPhone,
Uh-huh.
Ai! Hey!
Uh-huh.
Mjomba ana iPhone.
Uh-huh.
What?
ameninunulia earpods na headphones.
Anataka usikize mziki.
Sasa akaniambia weka na TV unasikiza simu.
Eh. Ukichoka na TV wewe na iPhone yako na iPod zako.
Una tap tap.
Unaenda TikTok unaomba uambie watu wa tap tap, eh?
Tap tap tap.
Alafu saa hiyo niko na ujauzito.
Eh.
Kila jioni kutoka kazini amekuja na chips moto moto, nikashinda huyu chipo, machungwa, maembe, nanasi, fruit.
Uwe. Maembe. Asi.
Eh. Anakupampa mjomba.
Alafu asubuhi chakula iko kwa nyumba, kila kitu iko kwa fridge, lakini kila asubuhi akitoka ananiachia 500 nitumie.
Mjomba kwa Aki ya nani?
Okay.
Wow.
So ikaendelea mami, ikaendelea na mjomba ikaishia wapi?
Sasa mimi sikujua kumbe alikuwa ananitaka. Sasa mimba ilifika miezi 7, nikamwambia sasa mimi sina shaa, sijui nitajifungua aje.
Yeah.
Akaniambia sasa wewe usijali, mimi nitakusaidia, bora usiambie mtu yeyote, mimi sina mke.
Mm.
Nikashtuka nikashangaa mbona ananiambia hivyo.
Yeah.
Akaniambia mimi sina mke, unajua tu uzuri mimi sinanga mke, mimi naishi Nairobi.
Yeah.
Akaniambia hata nimenunua shamba Kitale, mke tu ndo natafuta peke yake.
Mm.
Sasa mimi sikujua kitu anamaanisha. Akakuja akaniambia sasa wewe enda nyumbani ujifungue, nitakuwa nakutumia 1,000 kwa siku na usiambie mtu, nitakuwa nakusupport tu kisirisiri.
Mm. Yeah.
Wow.
Aya, akanunulia nywele nikashuka.
Nywele gani? Rasta weave.
Alinunulia fluffy kinki nikashuka.
Yaani ujitayarishe ukienda kupush push gift.
Very good. So wewe ulienda nyumbani mami ukajifungua?
Nilikuja mwezi wa 7 nikielekea.
Ehe.
Yeah.
Sasa amekuwa akinisupport 1,000 per day nikinyamazia. Sasa amenisupport ikafika hadi wakati wa kujifungua, nikaenda hospitali, nimefanyiwa CS last month, mtoto wangu akakufa usiku.
Ah, pole pole mami, pole
Oh, pole sana mami.
Sasa
pole sana.
Pole sana.
vile nilimpigia nikamwambia,
Mm.
akaniambia pea daktari simu niongee naye. Akalipa bill, walisema bill ni 33,000, akatuma 45. Akatumia daktari 45K, wakanipea balance. Alafu akaniambia mimi nikuje nyumbani. Daktari akaniuliza huyu ni bwana yako? Nikasema eh.
Mhm.
Sasa mimi nikakuja nyumbani tukamalizana. Sasa last week ndio nimetumiwa hapa 3500, ananiambia niende Nairobi sasa tuishi kama bibi na bwana.
Anataka uje Nairobi akuoe.
Anioe kirasmi, hata amenunua shamba Kitale. Ananiuliza ama nienda nichukulie Kisumu tuende nge Kitale.
Hey.
Na iPhone bado uko nayo?
Huyu ni mjombako huyu.
iPhone iko hapa na earpods na headphones. Sasa watu wanashangaa, huyu mwanaume ni tajiri aje?
Na anatuma 1000 kila siku.
Hey.
Bado ananitumia tu. Sasa hata aulizangi saa zingine ndio atume, nashtukianga tu confirm.
1000 imeingia.
Ah.
Na ikiwa anatuma na za kutoa 1000 na 50 bob.
Ah.
Kila siku.
Hey.
Na mami, eh? Wewe uko na miaka mingapi? Mjomba ako na 43. Wewe uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 22.
Wewe uko 22.
Na labda
Now, kitu ambacho ningependa kuuliza mami, kile kipindi ukiwa kwake na ulikuwa na ujauzito, kuna siku mliwahi shiriki tendo la ndoa na yeye?
Sijawahi, lakini sasa unajua ni ile nilikuwa zinalikuanga analeta mtu wa kufua, lakini sasa mimi nilimwambia asilete wa kufua juu mimi niko naweza fua, naweza osha vyombo, naweza panguza, mimi nilikuwa nafanya kila kitu.
Na katiba mkusoma na yeye, sio?
Hajawahi.
Hajawahi. So ndani ya Sizikwi Nayo ungependa ushauriwe vipi yani?
Ningependa mnisaidie sababu nimechanganyikiwa, nashindwa niseme nisiseme ama niende, sababu sasa
Ungepewa ushauri kwamba uende uolewe na mjomba wako, ungekubali?
hapana, mi sitaki, hata nilimkataza, lakini sasa najua nimechanganyikiwa juu hii kunisupport na nisupport na mi bado mdogo sasa, na yeye ni mjomba wangu, namkataa.
Na unasema the kind of financial support anakupea inakupagawisha, inakufanya unakuwa confused.
Sasa mi nashindwa juu sasa kama mtu anaweza kulipia bili hospitali ya CS zote
Na anakununulia iPhone.
Na iPod na earphones.
na
Ah.
Na 1000 anatuma daily na ya kutoa.
Kila siku umetengeza pesa dada jamani.
Na kidogo kidogo akisikia nywele imechanika anatuma za
hata
Anatuma za nywele, kinky hair.
nywele.
sio
Ah. Hey.
Sasa wewe unasema umechanganyikiwa, unajiuliza kwamba uambie shosh ama wewe uende tu mjomba kuoe, sio?
sasa nimechanganyikiwa, unajua kwa mawazo mi bado mdogo, nimechanganyikiwa, watu
Kweli.
Ah, kweli.
wananiuliza.
Kweli mama, endelea kutegea Sizikwi Nayo, msikilizaji anakushauri nasi tunakushauri. Sawa sawa?
Sawa.
Sizikwi Nayo. NzulaMakosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.
Jamani, usizikwe nayo, funguka, zungumza, uende ukasaidika.
Yeah. Bana, tumetoka kwenye kuzo kuzo. Kwa sababu najua sasa ni wajomba wame take over from the cousin.
Sasa tumeingia kwa wajomba. Wajomba wa kununua iPhone.
Yeah.
Mimi kwanza ningependa kuambia wasichana, usiwahi kubali kuingizwa box kwa sababu ya vitu ambavyo unaweza baadaye ukajinunulia mwenyewe.
Yes. Mwenye, absolutely.
Tena by a relative.
Yeah.
No. Hii nayo tumekataa. Lakini tungependa kusikia maoni yako kupitia 0719 012700.
Yeah.
Kwetu sisi hatuoni kitu cha kumchanganya huyu msichana hapa.
Kwa sababu ye mwenyewe anajua huu ni mjomba wake.
Ni mjombake.
Anafahamu kwamba huyu ni ndugu yake mamangu mzazi.
Ni kama babake. Surely. The other thing is, we are very sad that she's lost her baby.
Yeah, yes, we are sorry for that.
Tunamwambia pole sana.
Bila shaka, bila shaka.
But now she has no responsibility towards anyone.
Yeah.
Anaweza akatafuta ajira, akatafuta kibarua, akajitegemea.
Yes. Naam.
So amechanganyikiwa kwa sababu gani?
Nzula amechanganyikiwa kwa sababu ya pesa ambazo anatumiwa na mjomba.
Ushasikia?
There's absolutely nothing, there's absolutely no reason, because hata kusikia tumemuuliza uliwahi soma katiba na mjomba, akasema hakuwahi soma.
Yes. No reason. Yeah. Hakuwahi soma.
Mjomba ako 43, wewe uko 22.
So what is confusing you?
The only thing that inamfanya na kuwa confused, alafu ujue isitoshe Nzula, umesikia akisema kuna watu wanasema huyu msichana kwani ana date nani huyu mwenye ako na pesa kiasi hiki?
Ni zile pesa. Ana date nani? Meaning that the man, the uncle is using his money to take advantage of her.
You understand, eh? Yeah.
Lakini yeye anaona anasaidia.
Absolutely. Anasaidika.
Tunapokea simu yako Sylvia, karibu sana, nimekuona. Karibu tuzungumze.
Hello.
Yes, karibu mami.
Ukoje Nzula?
Niko salama, NzulaNaOkumu hapa.
Sylvia hapa. Sasa unaona nini Nzula?
Naam.
Wakati tunasema dunia imeharibika, sasa hii ndio imeharibika. Unajua mjomba amejua huyu mtoto bado ni mdogo.
Kweli.
Sasa anatumia hiyo chance ya kumpea phone nini nini kumnyanyasa. Lakini tunashukuru mtoto venye amechanuka mapema, amekuja kwa Sizikwi Nayo. Afunge hizo mambo na simu, aachane kuongea na huyo mjomba wake, sababu jinsi anazidi kuongea naye ndio hiyo mapenzi na mahaba inaingia ndani yake.
Na hisia inaendelea kupanda, sio?
Inaendelea kupanda. Unajua mtu akiona umemsaidia sana anamwanga kufungua roho. Na hapo kufungua roho ndio atapotea. Sasa kenye kiko aachane tu na story ya mjomba wake, afunge simu, akate kila mahusiano naye. Na atakuwa sawa.
Kwanza kama ni iPhone ya ukweli, it's a lot of money.
All right. Yeah. Yeah, it's a lot of money, Nzula. It's a lot of money.
You can sell the phone, Get over 100,000 from it and start a business.
Yeah. Yeah.
Hii pesa ya kupewa, pesa ya haraka itakupeleka mbali pabaya. Radio Maisha, hello.
Haya, mjamboni.
Hatujambo.
Hi, hi Mili.
Hai, mkoaje?
Hatwashukuru, eh?
Tuko poa, tuambie.
Mi nasema jina, ningependa kumwambia hivi, hiyo pesa anapewa isimchanganya akijaribu maisha yake baadaye.
Yeah.
Mi nilidanganya na tupesa tupesa hapa, nikapewa mimba nikaachwa hapo, lakini nimeng'ang'ana nikalea. Sasa yeye ako na bahati, ajitoe mapema mapema.
Si ndio?
Maisha ni fupi.
Alafu nikuulize, jamii itamchukuliaje mtoto na mjomba wake?
Na unasikia mjomba yuko tayari kununua shamba mbali.
Eh?
So wahamie wajifiche mbali kabisa.
Wajifiche. And this is a lesson that women should learn. Unasikia mtoto anasemaje? Mama aliolewa kwingine akamwacha kalelewa na nani?
Babake.
Na nyanya.
Na nyanya, by the baba alifariki.
Baba alifariki, mama akaacha mtoto akaenda kuolewa kwingine.
Kwa hivyo nyanya ndiye akamlea. Yeah. Kweli.
Matokeo pia saa nyingine ni haya. Dunia inaamua ikulelea watoto na inakulelea vile ambavyo wewe hutataka.
Absolutely, yeah. Yeah.
Alule,
Farula ambaye nikiwa Kisumu.
karibu sana dadi.
Sasa mimi naweza kumshauri hivi,
Naam.
ile kitu iko yeye hata abadilishe laini ya namba ya simu,
Abadilishe namba.
abadilishe namba, na hiyo maneno sio ya kunyamazia. Hata kama wazazi wako hakiwezi kuelezea, aulize mama yako, huyo ni ndugu yako ama ni nani kwangu, sababu ananitaka. Asifiche. Alikuwa hiyo maneno, sababu akificha itafika mahali roho yake iwe nyepesi na apatikane ako kwa huyo mchomba yake.
Kabisa.
Hiyo maneno ni kuelezea wazazi, au ikiwezekana mjomba aitwe aulizwe, huyu ni nani kwako, mbona unamtaka ama mbona unamfanyia hivi?
Yes.
Ile kitu iko sio kuficha, anaweza ficha hivyo na baadaye apate ameteremka roho, apatikana anaishi na mjomba yake Kitale huko mahali wamenunua shamba.
Asante. Wewe unamwambiaje huyu dada?
Absolutely, yeah.
Radio Maisha, hello.
Habari ya jioni Tobda na Nzula.
Salama kabisa, tunaongea na nani?
Mnaongea na Harrison Koech kutoka Kilian Kashin.
Karibu sana kaka, tuambie.
Karibu sana.
Kile ningependa kumshauri dada wetu asiende juu baadaye kitamletea shida juu sasa bado ni relative wake.
Kabisa.
Ajaribu tu hata block namba yake na akate tu mawasiliano sababu itamletea shida baadaye.
Asante sana.
All right.
Mwanaume anavizia mtoto wa dadake. By the way, men, how do you even start? Yaani unaona mtoto wa dadako hivi unamtamani.
Nzula, unajua sometimes is ni tabia ya mtu binafsi.
Eh?
Ni tabia tu ya mtu kwa sababu ni mtu ambaye amekosa nidhamu, ni mtu ambaye hana utu na ni mtu ambaye yani sijui tunaweza tumia neno gani kuweza kumdescribe kwa sababu ni mtoto wako, ni mtoto wako ambaye ni mtoto wako kabisa, kwa sababu ni mtoto wa dadako, kwa hivyo ni mwanao kabisa huyo.
Kweli ni tabia ambayo ni chafu. Maana mtoto wa dadako hukumu ni mtoto wako. Yeah. Yes. It's very unfortunate. Tunaendelea kupokea simu yako tukimalizia mazungumzo. Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, halo.
Hello.
Hata roho yangu na pura mwanaume stupid manners kabisa. Kitu kwani nataka mtoto arepaki ni pool. Kwani sasa takaje mtoto adada stupid manners kabisa. Kitu kwani roho yangu na pura kweli. Sasa yes.
Pole mami.
Waito kwa ikarecho kakitinga kweli. Kape ngape chetani. Sasa hii mtu chetani kabisa.
We.
Hii ni wa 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 wa.
Wa.
Hey. Hey.
Radio Maisha lo.
Mambo vipi dadi?
Ah, mambo fresh, mambo fresh, smart smart. Huyu ni Yoyo Kaptumo mtu wangu. Naona hiyo mama amekemea kabisa. Hata mimi nakemea bwana, ndugu yangu Yoyo anakemea kabisa.
Eh.
Hiyo ni ujinga, hiyo ni upusi, hiyo ni ujinga, hiyo ni utaku kwa juu. Kwa juu bwana, yani mjomba bwana.
Ai mtosha.
Yaani shetani namwona mama anapiga tena.
Intosha bana. Intosha bana.
Tunamalizia Radio Maisha, hello.
Halo Nzula.
NzulaNaOkumu, karibu, tunaongea na nani?
Okumu.
Nakusikiza ndugu yangu.
Ni Furasha Mambo huyu.
Ah, Frasha, karibu bro.
Tuambie bro.
Umesikia mpaka mama amekasirika anasema tupi tupi.
Wa tumepatikana, tumepatikana.
Huyu eh?
Unajua Nzula? Unajua nini Okumu?
Nakusikiza dadi.
Eh?
Wewe unakuwa muwazi ama una open up mambo na zile gift zinakuja. Unaona?
Yeah.
Ndio unachochea mapenzi kwa mjomba.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Ndio mapenzi yanazidi kumwagika, yakimwagika kabisa.
Exactly.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Yeah.
Sasa yenye mimi nashauri huyu msichana, kwanza kabisa weka block kabisa, boundary, weka boundary baina yako na mjomba, mambo na gift kata.
Yes. Boundaries. Yeah.
Alafu kama ni simu alikuwa anakupigia pia, reduce hiyo phone calls hizo zenye ulikuwa unapigiwa na mjomba, unaona?
Yeah.
Alafu finally ni kwenda tu polepole, alafu kuna venye ataweka hiyo maneno, aambie mjomba kwamba imetosha mjomba, umenisaidia sana, ila sikutaka iende ifikie mahali penye imesikia saa hii.
Yeah.
Na mambo iishie tu hapo kabisa. Najua mjomba atakasirika, afanye nini, aruke juu, lakini huyo ni mtoto wa dada yake,
Kweli kweli.
Asante.
atabaki tu, atamuita tu mjomba.
All right.
Asante sana ndugu yangu. Nadhani kwa wisdom ambayo tumepata kutoka kwa Frasha Mambo, hapo ndo tutakamilisha simu zetu.
Nzula. Yeah. Bila shaka na Nzula hii.